إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله مني وإياكم من النار. أحباب رسول الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علا، واعلموا أن المرء إذ لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. إن خير الملابس تقوى الله وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimuendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na alizi na sahabazi na Waislamu wote watakayemfuata mtume huyo hadi siku ya Kiyama, tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni mwao, Allahumma amin. Ama ndugu zangu Waislamu, amma mawdu'u khutbatina al-yawm unwanuha yaqul shukru ni'amillah. Ama madhumuni ya hutuba yetu ya leo, unwani yake inasema kuishukuru neema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi leo Waislamu tunapewa neema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hatushukuru neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatoa katika matumbo ya mama zenu. Mlikuwa hamjui chochote wakati mnatoka katika matumbo ya mama zenu, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akakujalieni masikio na macho na nyoyo. Kwa nini hamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni wangapi wamezalikiwa hawana macho, hawana masikio, lakini wewe Allah alikupa macho akakupa masikio, lakini haumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika Qur'an, alam naj'al lahu aynayn, je, hatukupeni macho mawili, wa lisanan wa shafatain, tukawapa ulimi na midomo miwili, wa hadainahu najdain, na tukakuongozeni kuna njia mbili. Kwa hiyo Waislamu, hizi zote ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa wanadamu, lakini hatukumbuki kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo masikio yetu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu tunasikia yaliyokuwa ya haramu. Leo macho yetu tunaona haramu. Zile neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa tunazipeleka katika njia mbaya za kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikia Bwana Mtume Muhammad katika hadithi iliyopokelewa na Abu Hurairah anasema, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake alisema, istahyu min Allah haqqa alhaya, enyi Waislamu msikilieni Mwenyezi Mungu haya, ukweli wa haya. Maswahaba wakasema, inna nastahi min Allah walhamdulillah, hakika sisi tunamuonea Mwenyezi Mungu haya na tunamshukuru Mungu. Wao wakakusudia wakadhani kuwa ni haya hii ya kawaida tu, mtu anasikia haya saa zingine kupita mbele za watu, lakini mtume akasema laisa dhaka, sio haya ambayo nyinyi mnakusudia. Man istahya min Allah haqqa alhaya, yule ambaye atasikia haya mbele ya Mwenyezi Mungu ukweli wa haya, falyahfadh ar-ra'sa wama wa'a, ni mtu ahifadhi kichwa chake na vile vilivyobebewa na kichwa. Bila shaka Waislamu, Kichwa kimepeleka masikio, kichwa kimepeleka macho, kichwa kimepeleka ulimi. Vile vile macho yako yasione haramu, masikio yako yasisikie haramu, ama ulimi wako usiseme ya haramu, bali umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuhifadhi kichwa na vilivyokuwa katika kichwa. Akasema walbatna wama hawa, na vile vile kuhifadhi tumbo. Ndani ya tumbo pasiingii riziki ya haramu au pasiingii mtoto aliyepita katika njia ya haramu. Ukiendelea hadithi, Mtume anasema waliyadhkura almauta walbila, na vile vile ukumbuke kuwa utakufa na utaoza. Akasema waman faala dhalika, atakayefanya hayo faqad istahya min Allah haqqa alhaya, huyu ndio atakuwa amemshikilia Mwenyezi Mungu haya, ukweli wa haya. Sio mtu akwambie kula na unadhani kwa kula unasikia haya kula mbele ya watu ndio haya, la, lakini kusikia haya mbele ya Mwenyezi Mungu ni mtu kuhifadhi macho yake sio ni haramu, mtu kuhifadhi masikio yake asisikie haramu, mtu kuhifadhi ulimi wake usiseme haramu, bali umtaje Mwenyezi Mungu katika tumbo lake asiweki kitu cha haramu. Vile vile huyo mtu akumbuke kuwa atakufa na ataoza. Hivyo ndio kumsikia Mwenyezi Mungu haya. Kana Daud alayhi salatu wasalam yaqul Allahumma inni as'aluka lisanan dhakira wa qalban shakira. Nabii wa Daud alayhi salatu wasalam alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu dua akisema, ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba unipe ulimi wenye kukutaja wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile unipe roho yenye kushukuru. Waislamu, kwa nini hatutaki kushukuru neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mpaka leo unasikia mtu anapopata diplome, shukurani yake kwa Mwenyezi Mungu anaweka miziki siku ya diplome, anamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio neema ya Allah. Watu wanaolewa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaenda katika kitchen party, wanacheza miziki, mambo ambayo yanahususha katika ndoa ya Kiislamu. Hiyo ndio neema ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mpaka katika nchi yetu ya Burundi tunakuwa tunaita ti viazi vitamu ti ni ngorani. Tazama neema ya Allah ametupa, tunatukana, tunaita dagaa ti ni misumari. Hii yote ni neema yake Mwenyezi Mungu. Tazama Allah anapiga mfano, anasema wadrib wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min makani fakafarat bi an'ami Allah faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasnaun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano wa kijiji. Kijiji hichi kilikuwa kinamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akakibariki kijiji hichi, lakini baadaye wakawa wamekufuru neema yake Allah. Mwenyezi Mungu akawapa njaa na vile vile akawapa hofu kwa sababu ya yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Kwa nini sana? Tazama mfano huu katika Qur'an na utizame leo katika nchi yetu leo ya Burundi. Kwa nini tuna njaa na vile vile vitu vinapanda bei usiku na mchana? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa neema, lakini tunakufuru neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, na vile vile mali ambazo tumezipewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni neema. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mali hizo, kwa neema hiyo ambayo alikupa, sio kumkufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mali zako. Leo matajiri wangapi wanamkufuru Allah kwa sababu ya mali zao? Mtu amsujudii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo katika hotuba yangu ya leo nitaleta visa viwili katika Qur'an. Kisa cha kwanza kimetajwa katika Suratul Kahf. Jamaa huyu alipewa neema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini halikuwa amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah, wadrib lahum mathalan rajulain ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nab. Ewe Muhammad, wapigie mfano wa watu wawili. Watu wawili hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia umoja wao shamba mbili, bustani mbili. Na hiyo Waislamu ni neema kubwa, mtu kuwa na shamba mbili, shamba zote hizo zina miti. Hii ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa jamaa huyu. Lakini tutazame jamaa huyu, je, hii neema ya Allah alimpa alishukuru au ameikufuru? Allah anasema kilta aljannatayn atat ukulaha wa lam tuzlim minhu shay'a wa lam tuzlim minhu shay'a. Jamaa huyu shamba zake zote hizo mbili zilikuwa Zake mbili, Mwenyezi Mungu amemneemisha katika shamba yake ile panapita mito ya maji. Wa kana lahu thamar, na alikuwa na mali zingine za matunda. Kisha tazama maneno yake, faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu, akamwambia jamaa yake, huyu jamaa ambaye alipewa neema na Allah, akamwambia jamaa yake huku akibishana naye, anasema aje? Ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mimi nina mali nyingi kuliko wewe na vile vile ninakushinda watu, ninakushinda watu wengi wananisapoti. Na katika upokezi wanasema baadhi ya mufassirun, hapa alikuwa anajifundishia watoto zake, ninakushinda mali na vile vile ninakushinda watoto. Tazama neema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimpa mali, alimpa watoto. Sasa leo anamwambia mwenzake, mimi nakushinda wewe mali na vile vile nakushinda watoto. Ni wangapi katika umma Muhammad wanatoa maneno kama haya? Anaona mwenzake hana kitu, anamwambia mimi nakushinda kila kitu na naweza nikakununua wewe. Waislamu, jamaa huyu Mungu anasema wadakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi. Jamaa huyu akaendea shamba yake na huku akidhulumu nafsi yake. Tazama maneno ambayo anayatoa jamaa huyu kwa sababu ya mali. Mali zinamfanya mtu mpaka atamke maneno ya kumuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema ma adhunnu an tabida hadhihi abada, mimi sidhani kuwa shamba langu hili hata siku moja litaomba au litakwisha shamba langu hili. Wama adhunnu sa'ata qa'iman, wala sioni kuwa kiyama kitasimama, sioni kama kiyama kitafika kwa sababu ya mali zangu hizi. Tazama sana, mtu mali mpaka zinamfanya atamke maneno kuwa kiyama kitosimama. Tena anasema wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba, na kama kiyama kitasimama basi mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitapata yaliyokuwa makubwa kuliko shamba hizi. Tazama kiburi cha jamaa huyu, kwa sababu yote nini? Kwa sababu ya mali. Mali zinamfanya mtu amsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anakupa neema, shukurani ya neema yako wewe ni kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tazama Mungu anasema qala lahu sahibuhu, jamaa yake akamwambia, wa huwa yuhawiruhu, naye huku akimjibu akamwambia akafarta billadhi khalaqaka min turab thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula, unamkufuru Mwenyezi Mungu ambaye kakuumba wewe kutokamana na udongo, baada ya hapo akakufanya wewe kuwa ni tone la maji, baada ya hapo leo akakufanya kuwa ni kijana mwenye nguvu, kisha unamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada, lakini mimi namwamini Mwenyezi Mungu ambaye Mola ni Mola wangu mimi na siwezi nikamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Tazama maneno mwenzake anamwambia, kisha anamwambia walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah, laiti ungeingia katika shamba lako hili ungeenda unasema hakika aliyenipa shamba hili ni Mwenyezi Mungu, hakuna mwenye nguvu isipokuwa Allah. Basi ungesema hata maneno kama hayo, ungesema masha Allah, naingia katika shamba langu, aliyenipa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe unaingia katika shamba lako huku ukimwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anamwambia maneno yaliyokuwa mazuri, fa'asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika wa yursila 'alayha husbanan min as-sama' fatusbiha sa'idan zalaqa. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akanipa yaliyokuwa mazuri kuliko shamba lako hilo. Na ndio hivyo sana, mtu ujapokuwa uko na mali lakini haumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni bure kuliko mtu ambaye hana mali lakini anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akanipa, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayaondoa maji ya shamba lako hiyo yote yakapotea yakazama na usiwezi kuyaona kwa sababu ya kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa uhita bithamarihi fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha. Jamaa huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea mtihani katika shamba lake, miti yote ikaanguka, shamba lake lote likawa limeomba. Kwa sababu gani?
Akaikufuru neema ile. Jamaa yule baada ya shamba lake lote kuomba, ndo anaanza kumkumbuka Mwenyezi Mungu, anasema ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, ole wangu mimi basi lao nisingemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chochote. Sasa anamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa sababu Allah tayari kisha angamiza shamba lake. Na ndio watajiri wa leo wanapata, mtu yuko tayari kwenda katika uwanja wa mpira, anatoa milioni 1 kwa sababu ya timu ya mpira, lakini hayuko tayari kutoa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu yuko tayari kwenda kumtazama mwimba muziki, watanijua kama mimi nina pesa, anatoka kule ambapo ameikaa, anakwenda anasimama mpaka katika jukwaa lile, anatoa pesa zake mfukoni, anampa yule mcheza muziki. Kila mtu amuone kama ana pesa na amezitoa. Mwenyezi Mungu anampa mali kuliko kumshukuru Allah na kusaidia watu katika mambo ya kheri, yeye anatoa katika njia ya haramu. Ndugu yangu Muislamu, ujue ya kwamba mali hizo Mwenyezi Mungu kuna siku atazikunyang'anya. Jamaa huyo anaanza kusema, ole wangu, laiti nisingemshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Mungu anasema walam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah wama kana muntasira. Jamaa huyu hakuwa na yoyote yule ambaye angeweza kumnusuru isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yeye mwenyewe hakuweza kujisaidia. Waislamu, huu ni mfano wa kwanza ambao niliupiga kwa watu, kwa mtu ambaye alikuwa na mali lakini mali zake zile alikuwa mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.